Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evangelist Hope. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda katika maisha yangu. Yeye ndio amefanya sahizi naendelea katika hii mwingine wa Kenya. Nakaa huku, namshukuru Mungu kwa kuwa wakati anileta hapa Kenya ilikuwa ni uwezo wake na kwa mapenzi wake. Kwa kuwa Mungu ni mwema katika maisha yetu. Nilikuja huko, Mungu akaniongoza nimtumikie. Hata nafanya kazi mbalimbali za kujitupa kwenda huku na huku, lakini jambo la kwanza yenye nimeweka kwanza kwa maisha yangu ni kumtumikia huyo Mungu kwanza. Na ndio mwenye amesababisha kwa sasa ninaendelea na nazidi kuendelea. Mungu ni mwema. Ndugu yangu, kama unataka umkaribie Kristo na umfuate na yeye akuwe pamoja na wewe, acha mambo yote yenye napokusumbua katika hii dunia, mkaribie Bwana peke yake, utaona ushindi kutoka kwake. Sisi, niseme kwanza mimi, Yesu unaniona, niliamua kuacha kila kitu. Nilifungiwa nyumba, kila kitu nikaacha huko juu ya Mungu. Nilikuwa nafanya kazi, nikatoka kufanya hiyo kazi na nataka kulipwa, wakasema watanilipa, na mimi nikawaambia mimi sina shida, lakini mwenye namfuata ni Kristo peke yake. Na ndio hivyo mbele za huyu Mungu nikafungiwa hata nyumba. Wakati nilifungiwa nyumba, lakini niliona ushindi kutoka kwa Mungu. Ameniokoa, akanilinda. Hakuna aliye kama yeye, atazidi kuitwa Bwana wa mabwana. Jinsi alivyonena katika kitabu, mali yako yote iliyoliwa atarudisha. Ndio jinsi na mimi yangu alirudisha. Acha kwanza niimbe kanyimbo kadogo, nasikia. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Simama, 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 tumusifu Bwana. Simama, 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 tumusifu Bwana. Simama, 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 tumusifu Bwana. Simama, tumusifu Bwana. Simama, tumusifu Bwana. Simama, cha kutumainia sina Wewe ndiwe Bwana wa uwezo, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hiyo tu napenda kuwaburudisha hiyo kidogo kwanza, ila tutapanga mambo zetu itaendeka sawa. Kwa mipango ya Mungu kila kitu kitaendeka salama. Okay, muwe na wakati njema na mubarikiwe katika Kristo Bwana wetu aliyetufia kwa msalabani. Asanteni kwa wenye watanihoji, asanteni na wenye watajiunga nami. Mimi ufuatavyo, mimi naitwa Evangelist Hope, nimeokoka Yesu ni Bwana. Lakini kulingana na jinsi ninavyotangaza neno la Mungu, mimi si mtu ule na nilikuwa najionyesha kwa mtandaoni sana, lakini sasa kama Mungu amenisukuma nianze kurekodi kidogo kidogo, tusheane, tupendane, tuwe karibu, tumtukuze huyu Bwana, injili yake iende kila mahali. Sasa mimi namshukuru Mungu sana kwa kunipa tena kipawa ya kumtumikia. Kuna jambo la muhimu na kuanga sema kwanza yenye Mungu alinipea na yenye niliona yenye nilipata kwa certificate ni hii. Kazi zote zingine Mungu amenipa kibali ya kufanya, lakini hakuniima hata kazi yake ya kumtumikia. Namshukuru Mungu. Kama tuko pamoja, tuungane mkono. Wamesema umoja ni nguvu, utengano ni madhaifu. Mubarikiwe wapendwa.